Wasanii wote duniani hata hapa nyumbani, swali ni lile lile kwamba watu wengi wanafikiri kutimiza ndoto zao kunategemeana na mtu wa nje. Kwa hiyo unapochukua yale majukumu yao ukambandikia mtu, unasema kwamba serikali hainisaidii, wazazi wangu hawanisaidii, sina mtu wa kunibeba, sina hiki, sina kile, sina hiki. Unajiondoa wewe kwenye mchakato wa kutimiza ndoto yako. Ndoto yako inakutegemea wewe tu, wewe peke yako. Wengine wote wanakuja kama msaada. Kwa hiyo kama msaada wako hautatoka hapa Kigogo, utatoka Buguruni. Kama hautatoka Buguruni, utatoka Manzese. Kama hautatoka Manzese, utatoka Ubungo. Lakini usitegemee mtu ama usitegemee mahali ukasema kwamba ni lazima iwe hapa. Ukiona mahali hapa kuna frustration na ukiona mahali hapa kuna changamoto, rudi nyuma, jiulize ni kwa nini hii changamoto imetokea, mimi nimechangia kwa kiasi gani kutokea kwa hii changamoto, ninaweza nikabadilikaje? Usitafute kubadilisha watu, jibadilishe wewe. Kuna msemo napendaga kusema, unasema kwamba kama kile kitu unachokifanya kinaonekana kuwa ni kigumu, rudi nyuma, ujiangalie, ujitathmini ndani. Je, hiki ni cha kwangu kukifanya ama ninalazimisha? Kama ni cha kwangu kukifanya, je, ninafanya kwa wakati mwafaka? Kama ni cha kwangu na ninafanya kwenye wakati mwafaka, je, ninafanya kwenye mazingira sahihi? Kama vyote hivyo vitatu vinatiki, ni lazima kile unachokifanya kinafanikiwa. Na yote haya utajifunza ndani ya kitabu Hekima cha Hekima ambacho anasema ndoto yako inawezekana.
Tunaweza kutimiza malengo yako kusoma vitabu, kwa sababu vitabu vinakuonyesha wapi upite na wapi ambapo aliyekiandika alipita akashindwa, wewe uweze kutumia nafasi au muda mfupi zaidi kwa ajili ya kufika mahali ambapo unatakiwa kufika. Kwa hiyo vitabu vinaweza kusaidia kutimiza malengo yako sana, kwa sababu kwenye vitabu kuna maarifa ambayo wewe huyajui. Utayapata wapi hayo maarifa? Lazima uyapate kwenye vitabu. Kwa hiyo mimi ni waombe wa Tanzania tusome vitabu tukitaka kweli kuwa vizuri. Hata wale wa Kristo, labda kuna neno ambalo linasema Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa maana maarifa ni kila kitu. Kama unataka kuja Victoria na wewe uko TBC Mikocheni, lazima una maarifa, utapitia njia gani uweze kufika hapa ulipofika. Kama huna maarifa utapotea. Kwa hiyo vitabu vinaweza vikakusaidia kabisa kuweza kutimiza malengo yako wako. Tusome vitabu wa Tanzania. Uvivu sio dili, haulipi.